Ndugu yangu, kwema?
Kwema, nimekuta Tukae kwa sababu ndo sisi tunakufahamu hivyo tena.
Ni kweli kabisa, kila kitu kinaenda na season. Ilikuwa Jumba la Dhahabu watu walizoea winter winter winter, sasa hivi limekufa, sasa hivi imekuja Tukae. Tena imekuja kutofauti, sasa hivi Tukae mtukutu. Umeona? Kwa hiyo nashukuru Mungu kutokana na kazi zetu. Kila jina linapokuja, kila mtu anapokuja na story yake, anakuja na jina lake. Kwa hiyo inabidi ulivae jina lake.
Hongera sana dada yangu kwenye industry tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi bado upo strong, na naamini kuna watu ambao ulianza nao lakini hawakuendelea kuigiza, pengine walikata tamaa, waliacha. Ni kitu gani ambacho kinakupa sana nguvu wewe mpaka sasa hivi tunamuona Tukae kama mtoto wa miaka 18 na kazi nzuri?
Kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka niko mdogo. Kitu ambacho kiko kwenye damu. Kwa hiyo ni kazi yangu ambayo ndio inaniweka mjini, ndio imenitambulisha Tanzania nzima. Kwa hiyo lazima niipende na lazima kila siku niwe tofauti. Na ndio maana kila siku nakuwa tofauti. Mtu anabaki anashangaa, wewe kwa nini ushuki kwenye sanaa? Kwa sababu ni kitu ambacho nakitegemea kwenye maisha yangu. Hivi vitu vingine vipo vya kawaida tu, lakini ndio ilinitambulisha kwenye industry Tanzania nzima, nikajulikana mimi kama mimi kutoka kwenye jina langu Angel Komba. Maana sasa hivi limekufa. Sasa hivi nadili yani hata mtu mwingine ukija kumwambia, mtu mwingine ukimuuliza jina langu alijui. Kwa hiyo najulikana kwenye majina ambayo ya kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda na kirespect.
Dada yangu, lakini pia mbali na kazi unajitunza sana. Yani I don't know how to say, sijui niweke vipi. Hivi huwa unafanya mazoezi sana ni nini?
Alafu watu wanashangaa, yani mimi mvivu sana wa kufanya mazoezi. Wala sifanye mazoezi. Ni vile tu mimi mwenyewe the way ninavyojiweka. Na nachoshukuru Mungu, mimi mwili wangu uko kama puto. Yaani naweza nikakwambia ndani ya wiki ukija utaniona nimenenepa, afu wiki ijayo ukija utaniona nimekonda.
Tunajiuliza Tukae anatumia vitu gani jamani? Mbona binti slim nini?
Na dongo pia, dongo nimepewa zuri, namshukuru Mungu. Ili dongo la marehemu bibi yangu mzaa baba yangu. Ndio alikuwa yuko hivi mpaka anakufa yuko hivi kama mimi.
Sinaambie.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Au huu muonekano pia tunajiuliza unatumia pengine kiasi gani, kwa sababu nisikufiche Tukae, kuna watu wengi ulianza nao hii industry, lakini ukimwangalia sasa hivi unaona kama amezeeka, lakini still huko vile vile.
Of course ni kweli watu wengi wamechoka. Hata mimi nimechoka kidogo jamani, sio kivia.
Ile eka la Tukae
Wa Jumba la Dhahabu huwezi kunifananisha na sasa hivi. Jumba la Dhahabu nilikuwa binti. Sasa hivi kwenye Tukae ni mama mwenye watoto kadhaa. Kwa hiyo nina utofauti kidogo, ila sio kivile, lakini watu wakiniona wanashangaa, sasa mbona uko tofauti? Wewe haubadiliki, kwa nini umegoma? Yaani kuna watu ambaye umegoma kuzeeka. Namwambia wakati sahihi haujafika, mimi bado nipo, bado nipo sana tu.
tangu Jumba la Dhahabu mpaka sasa hivi kwenye Kombolela. Pengine kwenye Jumba la Dhahabu kulikuwa kuna mbinu tofauti uigize nini, lakini wewe unaendana na hii hali mpaka sasa hivi kwenye Kombolela, watoto wa Gen Z upo humo humo. Ni nini hasa ambacho uko nacho cha pekee sana dada Tukae?
Amna, unajua siku zote kwanza kwenye sanaa ni heshima kwanza, kile kitu unatakiwa ukiheshimu, ukikubali. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, ni kweli niko tofauti kwa sababu kuna wengine ambao tayari ndio kuwa nao kwenye Jumba la Dhahabu hawapo kabisa, waonekani. Kingine pia namshukuru bosi wangu Abdul kwamba aliona mimi labda nina kitu. Wai, kwa nini kuna watu wangapi hajawachukua? Akaja akanichukua mimi. Aliona kuna spirit ndani yangu na ndio maana hata alivyonichukua nikamwambia mimi sitokuangusha. Kwa hiyo hata
Hata au kubisha kwamba mimi sitaweza au kukataa labda.
no, sikubisha, sikukataa kwa sababu ni kazi yangu. Aliniambia maidada, alinipigia simu kuna 1 2 3, akatuunga kwenye grupu, tukaenda tukashuti demo, akasema tuombeni Mungu, nikaambia hakuna shida. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, demo ilipita mpaka kama hivyo unaona tuko tunafanya kazi, na bado aliniheshimisha, aliniona kwamba kuna kitu ndani yake, kwa sababu msimu wa kwanza tulivyoshuti hii Kombolela, msimu wa pili unajua baada ya miaka miwili kwa ndio imekuja hii Kombolela season 2. Mimi nilitoka kabisa, nilienda kuanza maisha yangu nchi nyingine ya jirani, nilikuwa Kongo.
Kweli?
Alinitafuta sana. Alivyonitafuta nilimwambia mimi story yangu huwa nimeshaanza maisha yangu mengine.
Maana ulienda jela.
Ndio maana nilienda jela. Nikamwambia mimi nimeshaanza maisha yangu mengine, akaniambia no, ukiachia mimi Watanzania wanakuhitaji. Nilikaa nikafikiria nikaona wai. Kwa hiyo kuna kitu, kuna radha yangu na mimi wameona wanaikosa. Nikasema boss, hakuna shida, narudi.
Hapo hapo kwenye kwenda Kongo tunakuona sana kwenye industry ya filamu. Pengine mbali na hilo, ni vitu gani vingine ambavyo unavifanya Tukae nje ya hii industry ya filamu?
Vipo vitu vingi vingine vidogo vidogo nauzaga na biashara zangu ndogo ndogo.
Nilivyotoka nilienda Kongo, nilikuwa nafanya biashara, nilienda kwa ajili ya kushuti movie. Nilienda nilishuti.
Movie?
Ya, kuna movie nimeshuti karibia inatoka. Nilishuti na watu wa Kongo, Lubumbashi. Baada ya hapo nikajiongeza, nikapata opportunity nyingine, nikakaa nikafanya research, niliona Kongo kitu ambacho kiko juu sana Watanzania, baadhi ya Watanzania wanapata tabu ni nini? Ni chakula. Kwa hiyo nikawa mama ntilie, nilikuwa nauza chakula Kongo.
Usiniambie.
Ya, nilikuwa nauza chakula Kongo. Na chakula bei ya kule na huku tofauti, kwa sababu kule wenzetu wanatumia dola. Kule mimi nilikuwa nauza wali, maharage na mboga za majani sahani 10,000.
Usiniambie.
Kule chips yai mpaka 10,000, 7,000. Chips yai.
Kwenye industry ya filamu kabla ya kwenye business huku, kule Kongo na huku, kwa nini pengine ulifikiria kwenda Kongo, nchi ambayo mtu ukimtajia Kongo kinachomjia moja kwa moja Huo ujasiri uliutoa wapi na kuna nini sana kwenye filamu kule mpaka ukaenda?
Anaogopa, anawaza vita. Unajua mimi kwanza hata nilivyotoka familia yangu, baba yangu sikumuaga. Nimeshaondoka niko njiani nikawaambia mimi kuna 1 2 3. Kwa sababu najua nikiwaambia hawatakubali. Watanzania wengi wanajua, unajua wameshajua ile kwamba ile ukimwambia mtu Kongo, mtu anaamaki anastuka, wewe Kongo umefuata nini? Kule Kongo kwenye vita. Jamani, sio Kongo yote, kuna baadhi ya sehemu. Vita viko sehemu moja panaitwa Goma, na huko Goma sehemu moja panaitwa Iseke. Kwa hiyo Lubumbashi Watanzania wapo wengi, utafikiri Kariakoo watu wanakula bata, wanaenjoy, wanafanya nini hivyo.
Zungumzie maisha yako personal. Wewe ni mama, ni mke wa mtu, ni vipi? Tuambie leo.
Mimi ni mama mwenye watoto kadhaa, ila kwa sasa hivi naishi mwenyewe, niko single.
Jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi, nawakaribisha waumini.
Jamani, tukae. Ni mama wa aina gani wewe unapokuwa nyumbani na hizi kazi tunakuona kama vile unavaa uhusika wa uchangudoa. Ni mama wa aina gani wewe?
Unajua watu wengi wamezoea wanakompea kwamba yale maisha kwenye televisheni na baada ya pale ndo tunaishi hivyo. Lakini sio hivyo, ni vitu viwili tofauti. Sanaa ni kazi, sanaa ni biashara. Kama mtu anavyotoka nyumbani kwake asubuhi, anaenda kwenye bidhaa zake kufanya biashara, then jioni anarudi nyumbani. Kama mtu anavyotoka asubuhi nyumbani anaenda ofisini, anapigwa na kiyoyozi, akirudi nyumbani watoto wanamshangilia, baba au mama huyo karudi katoka kazini. Ndio na sisi hivyo hivyo the same. Mwanzo watu sanaa walikuwa wanachukulia ile kama uuni, mtu ambaye alifeli elimu anakuja kuangukia huku, mtu aliyofeli maisha anakuja kuangukia huku. Lakini kiukweli tunashukuru Mungu sasa hivi pia hata serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa kipaumbele, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena kama kawaida, kwa sababu ametuheshimisha, ametuheshimisha na sisi tutamuheshimisha. Kwa hiyo sanaa ni kazi, sanaa ni biashara. Mimi ni mama jamani, nikirudi nyumbani watoto wangu wanajua kama sasa hivi niko Sabasaba. Familia yangu sio watoto tu, hata babangu, wadogo zangu wanajua sisi sasa hivi yuko kazini. Nikirudi nyumbani mama katoka kazini, dada katoka kazini. Kwa hiyo ni kazi kama kazi nyingine, mtu usikompee pale unavyoniona kwenye televisheni baada ya pale kwamba nina maisha ni yale yale. Hapana, nina maisha mengine.
Hapo kwenye usingo, dada Tukae, mtoto wa mzee Kikala, unapendelea wanaume wa aina gani? Maana tumesema upo single, unapendelea watu kama kaka yako Kobe Festiboni au vipi?
Of course niko single, lakini jamani sihitaji mtu.
Kwa nini?
Hapana tu ni maamuzi. Unajua kila mtu na maamuzi yake, kila anachoona sahihi kwa muda na wakati. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nimeamua acha nistiki sana kwenye maisha yangu mengine na kuangalia familia yangu.
Penzi yana run dunia, dada Tukae.
Of course mapenzi yanalala, lakini mimi nimeona niapisha kwanza kidogo, nimeyapiga teke, yani nimepiga close up.
Kwa nini uyapige close up?
Kila kitu mtu na maamuzi yake, anachoona kitu sahihi kwa muda na wakati. Mi kwa sasa hivi kwanza nimeyaweka pembeni, acha nifanye vitu vingine, muda ukifika nikihitaji basi nitawakaribisha.
Turudi kwenye tamthilia yako ya Kombolela. Sasa hivi una huruma na baba anaumwa, umebadilika kidogo tofauti na kina dada. Ni nini hasa ambacho kimekupelekea wewe uwe hivyo na sio kawaida yako?
Unajua siku zote katika maisha mzazi ni mzazi tu, na ndio maana watu wanamsema, wanakuambia mtoto wako akinyea kiganja cha mkono utakikata? Huwezi kukata, utaosha, utaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo na ule utundu wote tunafanya ujinga, tunafanya nini, lakini ule ni mzazi. Tuna huruma pia fulani, tuna roho, hata kama yani kwamba hata ndo tumepinda, sio kihivyo, tuna huruma, tuna roho. Ndio mzazi pekee aliyobakia. Wewe si umeona sini ambalo Luka jana? Umemuona nani si Mwadawa anavyolia kwa uchungu.
Kwa hiyo kwamba anaona kuna vitu kumbe pamoja na ujinga anaoufanya, uenda wazimu anaoufanya, anakwambia mimi baba akiondoka nani atakanikumbusha mimi kwenda hospitali kuchukua dozi zangu, midonge yangu. Kwa hiyo kwamba baba ana umuhimu, mama ana umuhimu kwenye maisha ya familia, yaani siku zote. Umeona hata mimi sasa hivi nina maisha yangu mengine, lakini hapa babangu lolote likinikuta akipigiwa simu, babangu kule alipo ana hamaki. Babangu mzazi ana hamaki. Kwa nini? Bado mtoto mimi sikui.
Na mashabiki wamesema akifa tu Mzee Kikala tunawaachia Kombolela yenu.
Na sisi hatuwezi kumua kwanza mpaka atupe chetu.
Eh? Urithi mna.
Yaani mpaka tupate uliza kufa hata kufa ila atateseka kwa sasa hivi mpaka.